Habari za asubuhi, habari za Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo, of course kutoka Tanzania, magazeti ya kitaifa kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Tuyapitie yote tujue kitu gani ambacho kimepewa nafasi kwenye magazeti ya leo. Na mkononi niko na gazeti la Mtanzania ambalo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Makonda ateka Clouds Media, aingia studio na polisi, maafisa wa idara nyeti wenye silaha nzito, hofu ya tawala, Nape Bashe Lissu watoa neno. Gwajima aonyeshe cheti cha Bashite, Zanzibar ilipa TANESCO bilioni 10. Ripoti maalum nyumba za kupigwa mnada zaongezeka za kosa wanunuzi, taarifa iko katika ukurasa wa 8. Watembea kwa miguu kumfuata Lema, taarifa iko katika ukurasa wa 2 gazeti Mtanzania. Tukipitia taarifa ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili la Mtanzania ukurasa mbele, taarifa inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anadaiwa kuteka kituo cha televisheni cha Clouds jijini Dar es Salaam. Tukio hilo la aina yake lilitokea juzi majira ya saa 4:46 usiku na ambapo video zake zilianza kusambaa jana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Makonda akiingia katika ofisi za studio za radio na televisheni ya Clouds huku akiwa na polisi na makachero wa idara nyeti ya serikali ambapo walikuwa wamebeba silaha nzito. Taarifa kutoka ndani ya Clouds Media zinaeleza kwamba Makonda alivamia kituo hicho usiku huku baadhi ya vipindi vikiwa vinaendelea na kuendeshwa na watangazaji wa zamu. Inaeleza kwamba Makonda alifika katika kituo hicho na kudai kwenda kuwatisha kwa kuwalazimisha watangazaji wa kipindi cha Shilawadu kilichokuwa chini ya mtangazaji Sudi Brown. Hata hivyo, inaeleza kwamba ni mwendelezo wa mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam kama vita ya mashambulizi anayoyapata kutoka kwa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ambaye anaendelea kurusha makombora yake kuhusu madai ya kiongozi huyo kugushi vyeti. Kwa mujibu wa habari kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa Clouds Media ambao hawakutaka kutajwa majina yao gazetini kwa kuhofia usalama wao, walisema kiongozi huyo wa mkoa hufika katika kituo hicho mara kwa mara, lakini kwa sera aliyotumia juzi imewatia hofu kiasi cha kujenga shaka naye. Makonda alifika Alhamisi katika ofisi hizo na kukaa mpaka usiku huku akimtafuta mwendesha kipindi cha shirika la Wambea Duniani Shilawadu Sudi Brown na Kwisa ambao muda wao ulikuwa bado hawajafika kazini. Baada ya kuona watangazaji hao hawajafika, alianza kuzunguka zunguka katika ofisi hizo mithili ya mfanyakazi wa Clouds. Kwenye mida ya saa 10 hivi akakutana na kina Sudi pamoja na producer wa kipindi, wakawa wanaongea kwa uficho na usiri, tukajua tu ni mambo ya kawaida ya kuhitaji uprivate, lakini siku ile ilikuwa inatia shaka sana, ilieleza chanzo hicho. Inaeleza kwamba Makonda alikwenda Clouds akiwa na habari inayomhusu mwanamke mmoja ambaye alidai amezaa na mchungaji Gwajima aliyemtelekeza, akawa anataka arekodiwe na ubuyu uruke kwenye kipindi cha Shilawadu. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti Mtanzania ambayo imeandikwa katika gazeti hili la leo. Ukurasa pili kwenye gazeti la Mtanzania limeandika watembea kwa miguu kumfuata Lema Arusha. Vijana watatu kutoka jijini Mwanza wametembea kwa miguu hadi Arusha mjini kumfuata mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema kwa lengo la kumtia moyo baada ya kukaa gerezani kwa muda mrefu. Vijana hao wakiongozwa na Ramadhani Athmani walianza safari yao Machi 2 mwaka huu, ikiwa ni siku moja tu kabla ya Lema kuachiwa kwa dhamana kwa lengo la kufanya maandamano hayo ya umbali mrefu wa takriban kilomita 1000 ilikuwa kumsalimia akiwa katika gereza kuu la Kisongo Arusha na kutuma ujumbe wa kishujaa kwa watawala wake. Kwenye ukurasa pili pia gazeti limeandika Zanzibar ilipa TANESCO bilioni 10. Rais John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine walizungumza hatua ya visiwa hivyo kuhusu sakata la deni la umeme. Kutokana na hali hiyo, tayari serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 10 na itaendelea kulipa deni hilo mpaka itakapomalizika kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Taarifa iliyotolewa jana na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilieleza kwamba mazungumzo hayo yalihudhuriwa na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na mhandisi Kaitwa Bishaija na meneja mwandamizi wa fedha wa shirika hilo Sadok Mugendi. Wakati hayo akiendelea, pia waziri wa nishati na madini Profesa Muhongo amewatoa hofu wananchi wa Zanzibar kuwa hawatakatiwa umeme baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuanza kulipa deni linalodaiwa na TANESCO. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Ukurasa wa 3, UVCCM wamvaa Kingunge. Umoja wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umemtaka mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru kunyamaza, kwani yeye ndiye mwasisi wa uasi na usaliti ndani ya chama hicho tawala kabla ya kuamua kujiondoa mwaka 2015. Akizungumza jana, kaimu katibu mkuu wa UVCCM Shaka Hamdu Shaka ambaye yuko kwenye picha katika gazeti hili Amesema kauli na shutuma zilizotolewa na mzee Kingunge akiwashutumu mwenyekiti wa CCM Dr. Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, akidai wameshiriki uasi na usaliti katika uteuzi wa mgombea urais mwaka 2015. Shaka alisema wakati umefika kwa Kingunge kukaa kimya ili aweze kulea wajukuu pamoja na kutubu kwa Mungu asiye muamini. Taarifa hiyo pia unaweza kuisoma kwenye gazeti Mtanzania. Tukiendelea katika uchambuzi wa gazeti hili, pia kuna taarifa kuhusiana na Gwajima kuonesha cheti cha Bashite. Taarifa hii inatoka kwenye ukurasa wa kwanza. Askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ameonyesha nakala ya cheti cha matokeo ya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 CSEE alichodai kuwa ni cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Katika siku za karibuni, Askofu Gwajima kwa nyakati tofauti akiwa kanisani kwake alidai kuwa mkuu huyo wa mkoa anatumia vyeti vya mtu mwingine aitwaye Paul Christian Malanja, wakati jina lake halisi ni Daudi Albert Bashite. Akizungumza kanisani kwake Ubungo, Dar es Salaam, akizungumza kanisani kwake jijini Dar es Salaam jana kwenye ibada aliyoipa somo lisemalo nitavunja vunja magari ya chuma, Gwajima alidai cheti hicho ni nakala halali ambayo ilitolewa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA kwa shule ya sekondari ya Pamba Mwanza ambako Makonda alisoma. Wiki iliyopita nilisema nimefunga mjadala wa Makonda kwa sababu lengo langu lilikuwa Rais John Magufuli asikie na afanye maamuzi, lakini nilisema akinichokoza nitampiga na moshi utatoka, hataweza kufumbua hata macho. Leo nimeamua kuweka wazi cheti chake cha kwanza na wiki hii nitaendelea kumpiga. Sasa nakala hii inasomeka: cheti hiki kimetolewa baada ya kufanyika mtihani wa mwaka 2000 ambapo namba ya shule ya Pamba ni S0546, namba ya mtihani ya Daudi Albert Bashite ni S0546 mkwaju 0016. Jinsia mwanaume, na kinaonyesha amepata F katika masomo yote, yani mtu huyu amepata 0 hadi somo la Bible Knowledge, yani somo la Biblia, alisema Askofu Gwajima huku akishangiliwa na waumini wake waliokuwa wamefurika kanisani hapo. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mtanzania. Tukiachana gazeti Mtanzania kwenye kurasa zake za leo, mkononi niko na gazeti la Mwananchi pia ambalo ukurasa mbele limeandika Makonda amtega Rais Magufuli, adaiwa kuvamia studio za Clouds akiwa na askari wenye bunduki. Mbunge CCM asema yuko tayari kuwajibishwa lakini hakubaliani na vitendo vya RC huyo. Zanzibar yaanza kulipa deni la umeme TANESCO, wasomi wasifu uchaguzi wa Lissu kuwa rais TLS. Mbowe asema kupeleka madaktari wetu Kenya ni kuweka maisha yao rehani. DC aomba msamaha mamalishe machinga. Wanafunzi 78 wafariki ajali ya barabarani Dar es Salaam, lakini pia ajali ni ajali za barabarani Dar es Salaam. Lakini pia Rais Uhuru Kenyatta afanya ziara ya kushtukiza Somalia. Kompyuta zenye siri za ulinzi wa Trump zaibwa. Taarifa hizi zimeandikwa katika ukurasa wa 30 gazeti Mwananchi. Nikisoma katika ukurasa wa 5 habari ambayo inamhusu Mbowe, taarifa inasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kitendo cha serikali kutaka kupeleka madaktari 500 Kenya ni kuweka rehani maisha ya Watanzania hao kwa sababu madaktari wa nchi hiyo wako kwenye mgogoro wa kimaslahi na serikali yao. Mbowe amesema chama chake kinaunga mkono madaktari wa Tanzania kupata fursa ya kufanya kazi nje ya nchi, lakini sio kwa wakati huu kwa sababu bado nchi ina uhaba madaktari na hata wakienda Kenya watakabiliwa na upinzani mkubwa kwa wenzao ambao walikuwa kwenye mgomo. Akizungumza jana na wajumbe wa chama hicho wakati akifungua mkutano wa kanda ya Pwani, Mbowe alimshauri Rais Magufuli kuacha kucheza na maisha ya Watanzania na Tanzania kwa kuwatumia kisiasa kwenye mazingira yenye mgogoro nchini Kenya. Mbowe amesema licha ya kuhatarisha maisha ya madaktari hao, Tanzania ina uhaba mkubwa wa madaktari, hivyo lazima serikali iongeze bajeti ili kuajiri madaktari wengi zaidi watakaofanya kazi hapa nchini badala ya kwenda nchi jirani. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kwamba uwiano wa daktari mmoja kwa wagonjwa 10,000. Hapa kwetu daktari mmoja anahudumia wagonjwa 28,000, wakati Kenya wanakaribia kufikia kiwango cha WHO kimatibabu. Wenzetu wako mbali sana, lazima nasi tujiangalie badala ya kufanya wema kutoa msaada wakati hatujitoshelezi, alisema Mbowe. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Mwananchi. Ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi limeandika zabuni ya rada viwanja vya ndege njia panda. Zabuni ya ufungaji rada katika viwanja vya ndege vya nchini iko njia panda. Hali hiyo imejitokeza baada ya kampuni ya Jech Española SA ya Hispania kuishtaki mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA ikidai kuna ukiukaji wa sheria katika kumpata mzabuni. Kampuni hiyo ilikuwa miongoni mwa wazabuni imekata rufaa ya mamlaka ya rufaa za zabuni za umma PPAA ikipinga hatua ya TCAA kuiengua katika mchakato huo. Rufaa hiyo imepangwa kusikilizwa kesho kwa mujibu wa hati ya rufaa ya kampuni hiyo katika Zabuni ya jeshi ilitoa ofa ya dola milioni 18.8 za Marekani na shilingi bilioni 1.3 ikiahidi kutumia teknolojia ya kisasa. Zabuni hiyo ilitangazwa na TCAA Septemba 2016 kwa ajili ya kusambaza na kufunga rada na vifaa vya usalama katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Julius Nyerere, Kilimanjaro, Kia, Songwe na uwanja wa ndege wa Mwanza. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa pili pia gazeti hili limeandika wasomi wasifu uchaguzi wa Lissu TLS. Wasomi mbalimbali nchini wamepongeza ushindi wa Tundu Lissu katika chama cha wanasheria Tanganyika TLS, wakiamini kwamba atakiongoza kwa kufuata sheria na kanuni bila kuingiza siasa. Lissu alichaguliwa juzi kuwa rais wa TLS katika uchaguzi uliofanyika Arusha kwa kura 1411 sawa na asilimia 88 ya kura zote 1682. Uchaguzi huo ulikuwa na mvutano mkubwa na baada ya Lissu kukumbana na misukosuko mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukamatwa na kufikishwa kortini siku moja ya uchaguzi huo. Pia uchaguzi huo ulifanya siku chache baada ya tishio la waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe kutishia kukifuta chama hicho ikiwa ni kitaruhusu wanasiasa kuchaguliwa. Profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Dr. Benson Bana alisema Lissu ni mwanasheria makini ambaye ataifanya kazi yake kamilifu katika kutetea maslahi ya wanachama wake na kuishauri serikali juu ya mambo ya kisheria. Alisema kazi ya TLS sio kupingana na serikali bali kushauri juu ya mambo ya kisheria na kutetea maslahi ya wananchi na wanasheria. Lakini pia kama zilivyo taaluma zingine, alisema TLS inaongozwa kwa sheria na kanuni zake ambazo lazima Lissu azifuate. Taarifa hizo pia unaweza kuendelea kusoma kwenye gazeti hili Mwananchi. Kwenye ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi lenyewe limeandika IPTL PAP za kuzuia malipo ya shilingi bilioni 400. Kampuni za IPTL na Pan African Power Solutions Tanzania PAP zinahaa mahakamani kuzuia malipo ya dola 100,000 kuzuia malipo ya dola milioni 168.8 za Marekani, takriban shilingi bilioni 400 kwa benki za Standard Chartered. Kampuni hizo zimefungua maombi hayo mahakama Kuu kitengo cha biashara zikiomba kutengua amri ya usajili ya hukumu ya mahakama ya Uingereza. Mahakama hiyo katika hukumu yake ilitolewa Novemba 2016 tarehe 16 baada ya kusikiliza upande mmoja wa kesi iliyofunguliwa na Standard Chartered Bank Hong Kong Limited na Standard Chartered Bank Malaysia Berhad iliziamuru IPTL na PAP kuzilipa benki hizo kiasi hicho cha fedha. Benki hizo zilifungua maombi ya usajili wa hukumu hiyo katika Mahakama Kuu kitengo cha biashara nchini kwa ajili ya utekelezaji. Mahakama Kuu katika uamuzi wa Februari 9 uliotolewa na Jaji Bake Sahel aliyesikiliza maombi ya benki hizo ilisajili hukumu hiyo. Hata hivyo, mwishoni mwa wiki iliyopita IPTL na PAP zilifungua maombi mahakamani hapo zikiomba itamke kuwa hukumu hiyo haisajiliki na haitekelezeki nchini. Wakili wa kampuni hizo pia Joseph Makadenge katika hati ya kiapo kinachounga mkono maombi hayo anadai hukumu hiyo ilipatikana kwa udanganyifu na kwamba kwa hali hiyo utekelezaji wake utakuwa kinyume na sheria. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kwenye gazeti hili Mwananchi. Gazeti Nipashe lenyewe kwenye ukurasa mbele limeandika Makonda Gwajima waanza vita upya, na nikimnukuu hapa nasema nilitaka kufunga mjadala ili kumsaidia Makonda, ila kama mnavyojua mimi ni mtu wa vita tangu ujana wangu, nikisikia sauti ya risasi za vita moyo unawaka na kurudi vitani. Wanaosema amen waseme amen. Hiyo ni kauli ya Askofu Gwajima. Zanzibar ilivyokwepa kurudia vibatari, taarifa hiyo imeandikwa hapo. Marufuku bodaboda usiku yazua vilio, Zitto ampa tano Lissu, Nape ashtuka TV kuvamiwa, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye pia leo hii ameeleza kwamba atatembelea kituo cha Clouds Media kujua kuhusiana na sakata hilo la kutekwa. Gazeti Habari Leo ukurasa mbele limeandika Zanzibar yapumua deni la TANESCO, Nape kutembelea Clouds kupata mzizi wa uvamizi, wanazuoni wagongana matumizi ya Kiswahili, mabadiliko ya katiba ya CCM yaondoa Tibwiri nafasi ya uraisi. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Uhuru lenye ukurasa mbele limeandika serikali ya watoa hofu wa Zanzibari, JPM Dr. Shein wakutana kujadili deni la TANESCO, SMZ anza kulipa bilioni 10 ili kulipunguza, IPTL PP za goma kulipa Standard Chartered bilioni 400, Majaliwa amwakilisha JPM uzinduzi jukwaa la uchumi. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti Uhuru. UVCCM Kingunge anafunga banda wakati farasi kesha toka, wadaiwa sugu kodi ya ardhi waonywa, 52 wajitosa kwa nia ubunge EAC. Hilo ni bunge la Afrika Mashariki. Taarifa hiyo katika gazeti la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo hii, gazeti la Ijumaa kuna picha ya Rais wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Paul Makonda pamoja na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba akiwa anaonekana mbele kwenye ukurasa mbele gazeti hili la Ijumaa. Lakini pia Gazeti hili ukurasa wa nyuma, kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ijumaa Weekend, kuko na matukio kama ambavyo yameonekana hapo nyuma. Tukimaliza uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya kimichezo, ukurasa mbele gazeti la Champion limeandika Panga Yanga. Hapa kwenye picha anaonekana kocha mkuu wa Yanga Lwandamina, lakini pia kuna wachezaji waliowekewa alama za X ni Ngoma, Busungu, Joshua, Mwinyi, Mateo, Beno, Pato pamoja na Boso wako kwenye alama za X kwenye gazeti hili. Lakini pia Man U yaipindua Arsenal kininja EPL, kama unavyofahamu imepanda mpaka nafasi ya 5 sasa hivi na kumwachia rasmi Arsenal kwenye nafasi ya 6. Jina la Kichuya laingia Uganda, TFF yahamishia ofisi zake hostel, ulimwengu wajiondoa Taifa Stars, lakini pia Azam FC yaikimbia Yanga SC CAF, Mavugo yaipeleka Simba nusu fainali FA. Ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Shira wachezaji wamemgomea Wenger, Klopp asema mimi ni bora Liverpool, eti England ni Sanchez na Aguero tu, Manchester United waipindua Arsenal. Hilo ni gazeti Champion ukurasa wa nyuma. Ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga yahamishia machinjio Mwanza, Manchester United yaishusha Arsenal, lakini pia acha maneno weka data Pogba. Wamewekwa Pogba, Kante pamoja na Herrera pamoja na rekodi zao ziko pale. Mechi 9 zinakula kichwa cha Wenger. Kwenye ukurasa wa mbele pia gazeti hili Mwanaspoti limeandika madini kitu gani, Simba si ya mchezo mchezo bwana, Makonda atibua Shilawadu. Lakini pia ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika mapya Zlatan yataka mshahara mkubwa zaidi Manchester United. Taarifa hii imebebwa kwenye ukurasa wa nyuma ambapo picha yote inaonyesha mchezaji huyu kutoka Manchester United Zlatan. Of course magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuzifuatilia taarifa zote hizi kupitia akaunti zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote hizi kila wakati, kila baada ya saa moja, kila unapotembelea app yetu pamoja na website ya Millard Ayo. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.